Mashabiki wanaongea.
Ali naye pia amesema.
Ali naye pia akasema si haki, lazima tuseme ukweli. Kwa nini huyu mchezeshi? Ndio maana mimi nasema hivi.
Lakini pia hivyo hivyo ukiangalia Simba nayo pia wana muda mrefu tangu wamecheza.
Na mimi ndio nakwambia hivi. Nisikilize vizuri. Mechi ya mwisho Simba kacheza lini?
Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Zidi Kuna takribani kuna siku ngapi?
Ya Singida Black Stars. Almost karibia 4 mpaka 5.
Siku hizo. Mechi ya pili alikuwa anatakiwa enda akacheze Arusha, kukajaa maji, si ndio? Mpaka hivi leo hajacheza. Wewe kwa mtazamo wako unategemea kuna nini hapo mbele? Sasa Yanga ndio anatuseme tu kweli, Yanga anatengenezewa ubingwa.
Yanga
anatengenezewa ubingwa, sio Simba. Huwezi wewe Yanga anatwanga, Simba kakaa. Yanga anaweka, Simba akikurupuka, akakurupusha akadondosha pointi 3. Yanga anacheza anaweka kibindoni, anasogea ujue.
Anazidi kuzikusanya.
Simba bahati mbaya kajikwaa akadondoka, kuna nini? Mimi nakuuliza swali. Na Yanga anacheza mechi ngumu ujue. Nyie mmecheza mechi ngumu. Azamu sika tufunga goli 2. Mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza Yanga na Azamu wameenda patulo bila bila.
Azamu yuko nyumbani.
Ya Azamu yuko nyumbani.
Mechi ya pili Yanga anakuwa nyumbani.
Haya, sisi tulikuwa tunategemea Azamu Yanga tumfunge wapi? Hapo hapo Zanzibar. Hatujamfunga. Refa kaondoka na goli.
Yanga alikuwa nyumbani lakini.
Ndio maana yake. Na wenyewe wanakuambia subirini mwezi wa 5. Ramadhani itakuwa imeisha.
Wewe unaona wanakwenda kuwafunga?
Nani? Mwezi wa 5 haujafika.
Ah, wewe unaona.
Nakwambia hivi, mpira wa Yanga na Simba huwezi kuuongelea pale pale. Umenielewa? Huwezi kuuongelea saizi. Ule mpira unaenda kwa nujumu. Umenielewa? Ule mpira unatembea na nujumu.
Simba na Yanga
ni nujumu. Kila mmoja anatengeneza, huyu anavuta, huyu anavuta. Nani katengeneza? Mpira wa Simba na Yanga ulishawahi kugeuka saa 8 mchana. Zinaonekana 3 upande mmoja, upande mmoja unaonekana bila. Ziligeuka zile goli zikaenda upande wa pili mpaka saa 10 mechi inaenda kuanza. Mtu anakula 3. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, kwa kumalizia tu hapo mzee wangu Saidi, unadhani unawaona Simba ya dirisha dogo, Simba ya Libaseke, Anicet Yeura pamoja na Ino Loemba, unawatazama wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo ni wachezaji wa namna gani haswa kwa upande wako, kabla sijaelekea kwenye swali langu kwa kuhitimisha?
Mimi siwezi kukurupuka ili kila siku tuwape muda wale wachezaji. Kweli wanavyowasifia kwa kwamba ni wazuri, sawa, tukubaliane ni wazuri, lakini tuwape muda. Uwezi kwa mfano mtu kama Mpanzu, tumchukulie mtu kama Mpanzu. Mpanzu aliingia dirisha dogo, lakini Mpanzu yule yule ndiye.